Iliyotumika kusafirisha wahamiaji haramu 45 raia wa Ethiopia. Namba za usajili 226 DMW aina ya Fuso. Katika gari hii ukiangalia kwa kule nyuma walipokuwa, utaona kuna mifuko ya sementi ilikuwa chini, alafu na wao wakawa ndani, na mbele ya geti la kutokea kwenye gari, kwenye mlango wa gari wa kutokea, wakaweka madumu ya lita 20 ili kuweka mazingira wasionekane kirahisi.
Unaweza kusogea kidogo.
Ndivyo walivyosafirishwa. Twende tukaone na kule nyuma. Kwa humu ndani na hapa juu waliweka hii mifuko ya sementi iko 80. Hapa juu waliweka hayo madumu ya lita 20 ili kufanya wasionekane kirahisi. Likionekana gari lionekane kama limebeba madumu na sementi, lakini ndani yake kulikuwa na watu ambao ndio hao.
Naweza mkaona hapo ndani kuna nafasi imeachwa, kuna nafasi maalum imeachwa na madumu yenyewe ndio haya.
Naweza mkaona hapo ndani kuna nafasi ya kutosha ambayo ndio walikuwa wamehifadhiwa hapo. Madumu ni haya.
Kuna kitu. Haya madumu ni tupu, hayana kitu.
Madumu nothing inside.
Ni madumu tupu, hayana kitu haya.
Madumu yapo 222. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea tukio lililotokea jana tarehe 4 mwezi wa pili 2021 katika wilaya ya uhamiaji, wilaya ya Mvomero, ambako kulitokea kukamatwa kwa wahamiaji haramu 45. Wahamiaji hao haramu wamekamatwa katika Mlima Simba, kijiji cha Bwage, wilaya ya Mvomero, kata ya Mzia, wakiwa wanasafirishwa katika lori lenye namba za usajili 226 DMW, wakiwa na dereva pamoja na kondakta wawili. Lakini katika harakati za kukamatwa, dereva amekimbia pamoja na makondakta wawili. Juhudi za kuwatafuta zinaendelea na uchunguzi unaendelea.
Na huyu dereva aliyekuwa anawaongoza huyu tutamtafuta na kuhakikisha kwamba tunamtia mbaroni. Sasa hatutahangaika na hawa wanaoletwa, tunakwenda mbele zaidi kuweza kuwatia mbaroni wale wanaowaleta, wanaowasafirisha. Na tunahangaika na huyu mmiliki wa hili gari. Kwa sababu unaona chini kulikuwa na mbolea, alafu wakawaweka wao, alafu nyuma wakaweka madumu ya mafuta. Kwa hiyo bila intelijensia na bila kuwa makini zaidi isingeweza kuwa rahisi kuweza kuwabaini. Lakini kwa sababu tumejipanga na tayari tumeshatoa elimu kwa wananchi katika maeneo mbalimbali katika mkoa wetu, watupe taarifa pale wanapoona vitu kama hivi ambavyo sio vya kawaida.